Kwanza mimi niwapongeze Simba kwa kuona thamani ya kile ambacho kwanza wanakizindua kwamba kinapaswa kwanza kuonekana kwa watu wachache. Hilo ni jambo la kwanza ambalo nawapongeza klabu ya Simba kwamba wanaenda kuzindua jezi ambaye ataenda kushuhudia tukio lazima alipie. Na unavolipia manake unaongeza ama inakuwa ni sehemu ya ongezeko la mapato ambayo watakuwa kwenye ule mgawanyo wa Jayrutty pamoja na Simba Sports Club. 250,000 ni hela ambayo katika mazingira ya kawaida unaweza ukaiona kama ni hela nyingi sana, lakini kwa vitu ambavyo vinatajwa kwenye hii package hiyo 250,000 bado ni hela ndogo sana ambayo ukiwa kama shabiki lialia wa klabu ya Simba hupaswi kukosa kitu kama hicho. Unaondoka na jezi tatu. Jezi kwa bei elekezi ni shilingi 32,000, si ndio?
Ndio.
Sasa kwenye ile bei ya jumla maana yake 32,000. Maana yake madukani huku itakuja kuuzwa labda kuanzia mpaka hata 40,000, si ndio?
Ndio.
Sasa tuweke tu hiyo 32,000 ndio jezi itauzwa hapo hivyo. Maana yake kwenye jezi tatu maana yake una 96,000 kwenye 200,000 yako na elfu kwenye 200,000 yako na 50, 96,000 imeondoka kwenye jezi. Maana yake inabakia 200,000, inabakia 154,000 inabakia. Hiyo 154,000 hapo ndani unakula, unashuhudia pia burudani. Ambapo sasa unajua kwa mtu ambao hapo Superdome unaposema ni sehemu nzuri tu watu wanakaa na stage iko kwa mbele, haiko mbali na wewe ulipo. Maanake msanii ambaye ana perform unamuona kwa ukaribu vizuri bila shida yoyote ile. Lakini pia na activity zote ambazo zitafanyika pale unazishuhudia kwa uzuri, na ile pia ni sehemu ya burudani. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani ambavyo pesa inaweza ikaonekana nyingi, lakini kwa yule mtu ambaye ni shabiki kweli kweli wa klabu ya Simba na anaonekana kwa anatamani kuwa sehemu ya historia hiyo, kwake haiwezi kuwa ni pesa nyingi. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kitu ambacho kinawezekana kabisa, na bei kwangu naona kama ni bei affordable kabisa, ambayo kila kwa mtu ambaye anatamani kuwa sehemu ya historia mbalimbali kwenye matukio mbalimbali duniani, hii ni pesa ambayo anaweza kuitumia. Kwa hiyo pesa anaweza kuitumia kwenda hapo na kwenda kula burudani nzuri na akaondoka vizuri nyumbani akiwa na jezi zake tatu za klabu ya Simba, kitu ambacho kwake kitakuwa ni sehemu nzuri sana ya historia. Hiyo pesa hiyo, kuna mtu anaweza kuingia tu kwenye sehemu tu fulani ya kula ya kadanse na akatumia zaidi ya hizo 250,000 kwa usiku mmoja. Lakini unaenda pale unapata vitu vya kubeba na unakutana na watu pia. Sehemu kama hizi ndio sehemu pia za kutengeneza connection Kwa sababu wanakuja watu wa kariba tofauti tofauti. Kuna watu wanakuja pale ni wasanii, kuna watu wanakuja pale ni wafanyabiashara, kuna watu wanakuja pale ni watu wa kawaida. Yaani ni wewe sasa kujichanganya, kuona namna gani ambavyo unaweza ukatumia hiyo fursa ya kukutana na hao watu pia kutengeneza michongo mingine, kwa sababu ukiwa pale ndani ni rahisi kuzungumza na CEO wa klabu ya Simba, ni rahisi kuzungumza na Jayrutty mwenyewe, ni rahisi kuzungumza na mtu yoyote kuliko kuzungumza naye nje ya ule ukumbi.
Kabisa. Na hata bei ambayo imewekwa ni bei rafiki kabisa.
Unaelewa? Kwa hiyo yani hao watu wote unaweza kuwapata kirahisi pale ndani kuliko ukiwa unatoka. Nitakusha mfano, nilienda kwenye tuzo za BMT ambao pia zilifanyika pale ndani. Kuna mtu mwingine anakuita hukudhani kama huyu mtu anakujua. Wewe kuna namna unamuona huyu mtu, unajua kumsogelea mwenyewe, unakaa unakaa wasiwasi, unashangaa mwenyewe ndo anakuita, unaenda pale. Kwa hiyo unaona na wewe unaanza kupiga piga maneno sasa pale. Unakuwa ni sehemu yako ya kupiga maneno.
Na mgeni mwaliko ambaye amealikwa hapo ni Samuel Eto'o. Unajua Samuel Eto'o ukitaja hilo jina
Sasa bado hajamtaja bwana.
Inasadikika.
anasadikika.
Umeenda mbali.
Maana mimi mwenyewe nimepata huyu, unasema mhemko kidogo. Jambo limekuwa ni kubwa. Maana ukisikia majina kama hayo yanahusishwa katika tamasha kubwa la Simba, pia inabidi uheshimu hata na namna ambavyo viongozi wameamua kuweka huo utaratibu na hiyo mikakati, namna ambavyo mashabiki wanaweza kuwa connected na viongozi na wachezaji kuelekea msimu mpya. Kwa sababu hata kama sio Eto'o, mtu anayefanana na Eto'o, maana ni status kubwa katika soka la Afrika. Mtu ambaye tayari ashahudumu hata katika uongozi wa shirikisho la soka nchini Cameroon au hata kwa superstar yote ambaye atamwalika, na maana ni mtu ambaye ana hadhi kubwa. Kwa hiyo lazima pia mashabiki wa Simba waitike kwa vile ambavyo viongozi wao wanawaheshimisha, kwa maana katika siku kubwa kama hiyo wanawapangia, tunasema ile gharama ya kuingia pale inakidhi kwa kila Mtanzania anaweza kukidhi hiyo gharama, na vitu ambavyo vimetajwa huko unaweza kuvipata pia vitafanya mashabiki hao waondoke katika hiyo event wakiwa na nyuso zao ni za furaha na mioyoni mwao wameridhika kwa kiasi kikubwa.
Tuone jinsi ambavyo mambo yatakuwa, lakini Ndio hivyo. Ukitaka kuiona jezi mpya kwa macho ya nyama na kupata jezi zote tatu kwa pamoja, 250,000 lazima utoboke mfukoni mwako.
Ambacho nakitamani pia, ambacho nakitamani mimi, huyu ndo natamani. Kwenye jezi tatu ambazo mtu anazipata zinapaswa kuwa unique, kuwa special. Yaani zionekane kwamba hii ni jezi special tofauti na jezi ambayo mtu ataenda kununua huko mtaani. Umeelewa?
Za, haiwezi kuwa hivyo.
Uniki wake, sasa ungenisikiza nikamaliza.
Kwa sababu jezi si ndo zile zile,
Unajibu juu juu. Jezi kwa ni jezi kwa vile vile haziwezi kuwa na nakshi nakshi.
au nataka ziwe na bango nyingine?
Hapana, nisikilize bwana. Ile jezi kwa sababu unaingia pale kuipata kwa gharama kubwa. Hii inaongezea klabu ya Simba sasa. Wao sasa ndo wanaweza kujiongeza.
Ubunifu.
Kwamba ile jezi ingekuwa bora zaidi kwa sababu ni jezi special, unaenda kuipata pia kwa gharama special. Walau ikawa inapata hata saini mbili tatu za watu ambao wewe mwenyewe una wa klabu ya Simba. Of course kama mtu anaweza kuambia mimi nataka labda saini ya mtu fulani, hata sasa mtu. Sasa ili kusiwe na, tuweke tu saini maalum bado za watu watatu ambao ni watu special kwenye klabu ya Simba. Tunajua labda Simba hakuna mchezaji ambaye, hakuna shabiki wa Simba ambaye hampendi Elie Mpanzu, sio? Inaweza kaa kwenye ile jezi moja kukawa kuna saini ya Elie Mpanzu sehemu, sio eh? Ukawa labda kuna saini labda ya CEO wa klabu ya Simba, umeelewa eh? Labda hata na CEO, hata na saini labda ya mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi wa klabu ya Simba Mo Dewji, kwa kuna saini yake pale, kwa sababu idadi ya watu wanaingia si mtawajua, si ndio? Maana kuchapa saini za hao watu watatu ni kitu ambacho kinawezekana, au ya mzee wetu Murtaza Mangungu kama mwenyekiti wa club kuichapa saini pale inawezekana. Maana mtu akipata ile jezi, kuna mwingine anaweza kuiona hizo saini akizipata, anaweza kuiweka ile jezi kama sehemu ya kumbukumbu kwenye maisha yake akaweka. Lakini hata akitembea nayo mtaani, ukishaona ina zile saini zile, unajua kwamba hii ni jezi ambayo aliipata kwa kushiriki kwenye tukio la uzinduzi wa jezi. Hilo ni wazo langu ambalo nalitoa kwenye klabu ya Simba kwamba kama linawezekana linaweza kufanyika, kwa sababu hiyo pesa pia 200,000 ni pesa nzuri.
Sana.
Kwenye.